Mkono Mheshimiwa Rais wetu na kufanya jitihada za kuinua michezo mbalimbali hapa nchini kuwa ni jitihada zenye malengo ya mafanikio. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwapongeza wanamichezo wetu nchini ambao wametutoa kimasomaso katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Nianze kwa kumpongeza mwanariadha wetu Gabriel Geay kwa kushika nafasi ya pili katika mashindano makubwa na maarufu duniani ya Boston Marathon pamoja na yale ya Valencia Marathon. Pili, nimpongeze sana Alphonce Felix Simbu aliyeshika nafasi ya tatu katika mashindano maarufu duniani ya Osaka Marathon pamoja na yale ya Guangzhou Shenzhen Half Marathon. Nyote mnakubaliana nami kuwa tunayo hazina ya vipaji vya wanariadha, si tu hawa wawili, wako wengine ambao pia wanafanya vizuri kwenye riadha hapa nchini. Katika hili nitoe msisitizo kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuibua wanariadha zaidi na kuwafuatilia kwa karibu maendeleo yao, kuwatangaza na kuwakutanisha na fursa muhimu zilizopo, kuwatafutia mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi ili wajiendeleze zaidi kwa viwango vya kimataifa. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mchezo wa ngumi almaarufu masumbwi, Twaha Kiduku ambaye tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu huko Morogoro alimtwanga Lago Kiziria wa Georgia. Nimpongeze pia mwana masumbwi Hassan Mwakinyo ambaye tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 alimtwanga Kuvesa Katembo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunao pia wapiganaji wetu maarufu ambao wanajiandaa kwenye mashindano wanafanya vizuri, akiwemo mpiganaji Mfaume Mfaume, Ibra Class, Dullah Mbabe, Kidunda na Mandonga. Hawa wanaendelea kufanya vizuri zaidi, wanaendelea kuipaisha taifa letu kwenye mchezo huu wa masumbwi. Lakini tunao kwa upande wa ngumi za wanawake, nampongeza sana mwanadada shupavu Fatuma Yazidu ambaye tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu alimshinda kwa alama nyingi Consolata Musanga kutoka Kenya. Pia tunaona namna wanawake wanavyojitokeza kucheza mchezo huu wa ndondi, wakiwemo Stumai Muki, Zulfa Macho, Nasra, Mariana Msabila na wengineo katika eneo hili, bila kumsahau mdhamini wa michezo ya ndondi kwa wanawake Mheshimiwa Mwakagenda mbunge.